Ramadhan Tips.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziomba swala na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, kwa majina naitwa Athmani Yusuf Sarum Ndete, ni mwenyekiti wa mikutano ama mihadhara ya dini ya taasisi ya Islaah Islamic Foundation, taasisi ambayo ndio wadhamini wa kipindi hiki inayopatikana mkoani Dar es Salaam katika wilaya ya Ilala, mtaa wa Sharif Shamba, jengo namba 3. Taasisi hii ambayo ndio inadhamini kipindi hiki na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa mihadhara na dini, tuna ujumbe siku ya leo. Lakini kabla ya kuutaja ujumbe ambao nakusudia kuusema kwa wasikilizaji na watazamaji wote ambao pengine hivi sasa wanatutazama na kutusikiliza, kwanza niwakaribishe kupitia katika taasisi hii ya Islaah Islamic Foundation iliyo chini ya mkurugenzi wake mkuu Alhaji Dr. Sule. Taasisi hii inahudumia jamii katika mambo mbalimbali, hasa katika engo za shida, maradhi, matatizo na mabalaa mbalimbali. Kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani wana ofa nyingi sana katika shughuli zao hizi za kuihudumia jamii. Nakumbuka taasisi ya Islaah Islamic Foundation ambayo inapatikana hapa Ilala, Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, jengo namba 3, hivi sasa imeshusha gharama za uendeshaji, gharama zote ambazo zinazohusiana na huduma zinazotolewa hapa katika kituo chao mjini Ilala. Kwa hiyo tumia nafasi hii ndugu yangu, hasa katika kipindi hiki cha ofa nyingi zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Taasisi hii kama nilivyotangulia kusema kwamba iko chini ya mkurugenzi mkuu Alhaji Dr. Sule, ndiyo inadhamini kipindi hiki. Na mimi kama mwenyekiti wa mihadhara na dini, leo tunao ujumbe mdogo. Tunataraji Mwenyezi Mungu akipenda kupitia ujumbe huu watu mbalimbali waweze kunufaika nao. Na ujumbe huu unakuja kwa sababu maalum kwamba tayari tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa machumo, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameugawa katika makundi matatu, katika makumi matatu. Kumi la kwanza, kumi la pili, kumi la tatu. Kumi la kwanza ni kumi la rahma. Ili kumi tulilokuwa nalo ni kumi la rahma. Kumi la pili litakuwa kumi la maghfira, na kumi la tatu litakuwa kumi la kuachwa huru na moto wa Jahannam. Kumi la rahma, Mwenyezi Mungu anawatazama kwa huruma waja wake. Na kwa kuwa Mwenyezi Mungu anawatazama kwa huruma waja wake, ujumbe wetu ama nasaha zetu katika kipindi hiki cha kuelekea ndani ama kipindi tulichopo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama mwenyekiti wa mihadhara na dini, tunao ujumbe kwa Watanzania wote bila kujali tofauti zao za dini, jinsia, rangi wala kabila. Na ujumbe wetu utakuwa umewatazama sana wanandoa. Wanandoa tunaowakusudia hapa ni wale mke na mume. Na katika eneo hili tutatazama ama nasaha zetu tutazielekeza zaidi kwa upande wa kina baba. Maana katika ndani ya wanandoa yuko mwanamume kwa maana ndiyo mume, na yuko mwanamke kwa maana ndiyo mke katika hiyo ndoa. Lakini leo ujumbe wetu utakuwa umesimama au umeangazia au umewatazama sana wanababa. Na saa zangu siku ya leo zitaelekezwa sana kwa wanababa ambao Allah amewajalia kuoa, pamoja na kwamba najua ziko na saa katika vipindi vinavyoendelea zitakuja kwa kina mama na engo nyingine mbalimbali. Na kwa nini nazielekeza na saa zangu kwa kina baba hasa walio katika ndoa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam amegawa Ramadhani katika makundi matatu, na kundi la kwanza ambalo ndio hili kumi tulilokuwa nalo ni kumi la rahma. Allah anawaonea huruma waja wake. Lakini ukiacha hivyo pia ukiangalia miongoni mwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, hasa ukitazama ukitazama katika sura Kwa mfano ukitazama Qur'ani katika miongoni mwa maneno ya Allah, Sura Rum aya nambari 21, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza misingi mitatu ya ndoa. Allah amesema katika alama zake kujua utukufu wake, uweza wake ni pale ambapo alipomuumba baba yetu mzee Adam alayhi salatu wasalam, kisha akamuumba mkewe mama Hawa. Akaeleza katika maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala lengo wanamume wapate kutulia. Lakini akaendelea tena kusema yeye Mwenyezi Mungu amejalia mapenzi katika ndoa na huruma. Allah amejalia mapenzi katika ndoa na huruma. Aya hii inayopatikana ama ujumbe huu unaopatikana katika Qur'an katika Surati Rum aya 21, Allah kazungumza misingi mitatu ya ndoa. Kwanza kazungumzia utulivu. Wanamume watatulia pale tu watakapokuwa wameoa. Eneo la pili Mungu akasema kwamba amejalia mapenzi katika ndoa, na eneo la tatu amejalia huruma katika ndoa. Sasa dhamira yangu ujumbe huu kuelekeza kwa kina baba, sote tunafahamu ubora na thamani uliopo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao unakuja kwa mwaka mara moja. Ni mwezi ambao una matukio, wakati mwingine ukitazama kwa macho unaweza kuona kwa kiasi gani tunahitaji kupeana nasaha sana ili tuweze kuyapata mabora na thamani kubwa inayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi wa Ramadhani, ujira kwa maana ya thawabu zinazopatikana kwa mema yanayofanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani ni tofauti kabisa na miezi mingine isiyokuwa mwezi wa Ramadhani. Tazama kwa mfano matukio makubwa yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani na thawabu zake. Moja ya matukio makubwa yanayopatikana ni usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao unapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu anasema usiku huu thawabu zake, ubora wake ni zaidi ya miezi 1000. Miezi 1000 watu wamehesabu wanakisia ni zaidi ya miaka 80, na mtu anapata thawabu zitokanazo na miaka hiyo. Lakini ukiachilia mbali ubora wa siku ya Lailatul Qadri, vipo visimamo vya Ramadhani, na maanisha visimamo vya Ramadhani na maanisha tarawih. Swala hii ya tarawih kwa maana ya sunna haipatikani katika mwezi wowote zaidi ya mwezi wa Ramadhani. Haya mabora tunayoyasema, kila mmoja anataraji ayapate kwa kufanya juhudi kwa kuyapata. Sasa hizi nasaha zinazokwenda kwa kina baba, hususan wale ambao walioa, hata wale wasioa, lakini sana na walenga waliooa kwa sababu zifuatazo. Leo ukiwatazama wanawake walioolewa, wanawake wa kawaida, kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani majukumu yao yanaongezeka. Ukiwatazama wanawake walioolewa, ndo nawalenga leo kwanza, walioolewa, hata wasiolewa majukumu yao yanaongezeka, lakini mimi nawatazama kwanza wanawake walioolewa. Kipindi cha mwezi wa Ramadhani, hasa wale ambao wasiokuwa na majukumu pengine ya kazi, biashara, wanaotoka nyumbani asubuhi kwenda katika majukumu mbalimbali. Wanawake hawa utawaona majukumu yao ya kawaida yanaongezeka kutoka katika miezi isiyokuwa Ramadhani mpaka mwezi wa Ramadhani. Na mimi na wewe nataka tufuatilie ili uweze kuona kwa kiasi gani na namna gani na saa hizi kina baba tunatakiwa tuzichukue na ikiwezekana tuzifanyie kazi, na tumuombe Mwenyezi Mungu kama yana manufaa na maisha yetu tuyashike, ili mradi kutengeneza huruma kwa wake zetu, kwa kina mama ambao wanahitaji huruma kubwa, na wao waweze kupata mabora na thamani kubwa inayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanawake hawa wa kawaida, kwa kawaida wanawake walioolewa wanayo majukumu ambayo watu wengi tunayafahamu. Miongoni mwa majukumu kama vile usafi. Wanawake wengi wakiamka asubuhi huwa wana taratibu za kufanya usafi, kufanya katika majumba yao, vyumba vyao, kufua nguo na kadhalika. Lakini haya wanayafanya mpaka baina kuanzia asubuhi mpaka baina ya saa 4 hivi au saa 5. Baada ya hapo wanawake wanapumzika, na mapumziko yao yanakuwa ya muda mchache. Kutoka hapo wanakwenda kama vile kuosha vyombo na mengineyo. Hii katika miezi isiyokuwa Ramadhani. Ikifika saa 4 saa 5 wanawake wao wana tabia ya kwenda sokoni. Wanakwenda sokoni, wanapata mahitaji.
Ikifika saa 6, saa 7 huwa wanajiandaa kwa ajili ya kutengeneza chakula cha mchana kwa familia. Lakini pia ikifika jioni huwa wanaandaa chakula kwa ajili ya familia zao, kwa maana chakula cha usiku. Kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, mwanamke jukumu la usafi litaendelea. Najaribu kukuonyesha namna gani wanawake hivi sasa wanavyozidiwa, wanavyokuwa na mazingira ambayo wakati mwingine yanaweza kuwafanya wakakosa kupata mabora yatokanayo na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ya kuwa bize sana, kwa sababu ya kuongezeka majukumu yao ya kawaida ambayo wakati mwingine mwezi usiokuwa Ramadhani yanakuwa tofauti na kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani.
Ramadan Tips.
Kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, mwanamke wa kawaida huyu namkusudia yuko nyumbani, akiamka shughuli za usafi ataendelea nazo kama kawaida ili alikwepeki. Lakini baada ya shughuli za usafi hakutakuwa na kula mchana kwa wale ambao wamefunga, ukiondoa wale wenye udhuru wa kisheria. Mwanamke huyu ikifika majira ya saa 7, saa 8 ataenda sokoni kama kawaida. Wakati huo tayari ameshachota maji, tayari amefua, tayari pengine amefagia. Atakwenda kununua futari sokoni. Atanunua na chakula kwa ajili ya daku na wakati mwingine chakula cha jioni. Mwanamke huyu atakuja atapika futari. Akipika futari itafika magharibi, wataenda kuswali mwanamke na mwanamume. Wakirudi kuswali wataandaa futari. Pengine mwanamke anaweza kuwa akaandaa vitu vingi zaidi. Sisi tumezoea, haswa sisi watu wa kawaida tumezoea mwanamume akiwepo, mwanamke anatenga maji, mwanamke analeta futari, mwanamke analeta uji. Mwanamume amekaa tu katika msala anasubiri kufuturu, analeta chai. Na wakati mwingine wanawake kwa mapenzi wanafikia mara mpaka kwa wanawisha waume zao, wanakula kwa pamoja. Wakimaliza kula kwa pamoja, mwanamke na mwanamume kipindi hiki watahitaji mapumziko mafupi, na kuonyesha kwamba kipindi hiki cha mapumziko, kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, wale Waislamu wenzangu wanaoswali, ukiangalia hata vipindi vya swala vimebadilika kutoka magharibi kwenda isha. Kama tulikuwa tunasali swala ya isha saa 2 kamili, wakati wa mwezi wa Ramadhani wataongeza dakika 10 mpaka 15 ili kumfanya mtu baada ya kufutari apumzike, futari iweze kukaa vizuri katika mwili wake, aende akakabiliane na swala ya isha, aende akakabiliane na swala ya tarawih. Hawa wawili pamoja na haya majukumu yote, mwanamke na mwanamume watapumzika. Lakini mwanamke atapumzika muda mchache sana kwa sababu zifuatazo. Kwanza, atahitaji kuosha vyombo kwa ajili ya maandalizi ya daku. Huyu mwanamke wakati anaosha vyombo, mwanaume atakuwa amepumzika. Lakini utafika muda wa insha, mwanamke na mwanamume, ima mwanamke aswalie nyumbani, mwanaume aende msikitini, watakwenda kuswali insha pamoja na tarawih. Muda wa kuswali insha na tarawih kwa wanamume, wale wanaoswali tarawih ya sura fupi fupi raka 20, wako wengine wanafika saa 4, wengine saa 4:30, wengine saa 5. Tujalie tarawih itachukua kuanzia muda wa swala ya insha mpaka saa 4:15. Watakwenda kuswali tarawih. Wakirudi kuswali tarawih, mwanamke na mwanamume, mwanamume atapumzika, mwanamke hatopumzika, ataandaa daku. Wakiandaa daku, mwanamke ataendelea tena majukumu yake baada ya mapumziko mafupi. Atawahi kuamka kwa ajili pengine ya kupasha chai kama alikuwa hajaipika mapema kuweka katika chupa. Lakini kama itakuwa chai itakuwa kwenye chupa, tujalie hayo matumizi ya kupasha moto yatakuwa hayapo. Kuna mboga, vyovyote itakavyokuwa mboga hiyo itahitaji kupashwa moto. Kwa hiyo mwanamke atarudi jikoni kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kuelekea kula daku. Ukimtazama huyu mwanamke majukumu yake, kuna nafasi kubwa mwanamke huyu wakati mwingine akazidiwa na majukumu, tendo ambalo linaweza kumfanya akakosa na yeye kupata mabora mengi yenye thamani kubwa. Naamini na tunaamini kila anachokifanya kama maandalizi anapata thawabu, ili tunakubali na ujira wake mkubwa, lakini yako makubwa zaidi ambayo yana thamani kubwa na yenyewe hayapatikani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa mfano, kumhudumia mume na mengineyo ni mambo ambayo yanapatikana hata katika miezi mingine, japokuwa kipindi hiki ujira wake unazidi, lakini swala ya suna ya tarawih haipatikani ila ndani ya mwezi wa Ramadhani tu. Maana yake kama atakosa Swala ya tarawih mwanamke kwa sababu ya kuzidiwa na majukumu, mwanamke huyu atakuwa amepoteza vitu vyenye thamani kubwa katika maisha yake ya dunia na akhera yake. Sasa kwa kutazama haya ambayo tunayoyaona, ambayo mwanamke anaongezeka majukumu sana katika kipindi cha Ramadhani, taasisi yako hii ya Islah Islamic Foundation ambayo iko chini ya mkurugenzi wake mkuu Alhaji Dr. Sule, inayopatikana Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, jengo namba 3, inaleta nasaha kwa wanandoa kwa lengo la kuhakikisha kwamba Waislamu hasa wale walioingia katika ndoa wanahurumiana, hasa mwanamume kumhurumia mwanamke, ili na mwanamke na yeye aweze kupata mabora yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kusema haya, tuna maoni madogo. Wanamume waliooa, wanamume tuliooa, wanamume tuliooa, hebu tuangalie engo hii ya kuwaonea huruma wake zetu. Tujitahidi kipindi hiki kushirikiana katika majukumu. Kama mwanamama anaweza kupika daku, basi mimi na wewe tufagie, mimi na wewe tuoshe vyombo, mimi na wewe tuwasaidie majukumu mengine, ili na wao wapate nafasi kuyapata mambo ambayo hayapatikani ila ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tu. Kama wanamume leo tutaamua kuwasaidia, na sio kuwasaidia, kufanya majukumu yetu, kuosha vyombo kama wanavyoosha kina mama, kuchota maji kama wanavyochota kina mama, wakati mwingine nafasi ikiwepo kuwafulia kama wanavyotufulia, tutamfanya mwanamke na yeye aweze kuishi, aweze kuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani na yeye akipata mabora makubwa yatokanayo na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya yalikuwa ni maoni, lakini zilikuwa ni nasaha kwa wanandoa, ili kila mmoja kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani aweze kupata faida zilizokuwa kubwa zitokanazo na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini jambo la mwisho nikiwa namalizia kwa hatua hii ya leo, kwa kuwa leo tumeangalia namna gani tunatakiwa kuwaonea huruma wake zetu, wanawake ambao kipindi hiki majukumu yao yanaongezeka kwa kiwango kikubwa, wasiwasi wetu pengine wanaweza kushindwa kupata mabora makubwa kwa sababu ya kuwa bize na majukumu mbalimbali yanayohusu maisha yetu. Jambo la mwisho, kama nilivyokuwa nimetaka kusema kwamba kipindi hiki ambacho tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika kuwaonea huruma pia wanawake, katika kuangalia wanawake namna gani tunawapa nafasi kufanya mambo mengi, majukumu haya wanawake wengi wanakuwa na matatizo mbalimbali. Mwanamke ambaye ana majukumu mengi kiasi ambacho majukumu yanampelekea mpaka kuacha kushindwa kufanya mabora mengi yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, anaweza kupata maumivu kwa namna moja ama nyingine, lakini anaweza kupata hata msongo wa mawazo kwa hali moja ama nyingine. Sikiliza, taasisi yako hii ya Islah Islamic Foundation kupitia tawi lake la Islah Islamic Dua Center hapa Ilala inatoa ushauri wa mambo ya ndoa, inatoa ushauri wa mambo ya afya, inafanya vipimo kujua uimara wa mwili wako na kuweza kukabiliana na majukumu mazima ya kutwa nzima kwa ajili ya kutengeneza maisha yako ya duniani na akhera yako. Hatuwezi kutengeneza akhera kama tuna afya mgogoro. Hatuwezi kutengeneza dunia kama tuna afya mgogoro. Hii Ramadhani yenyewe ziko ibada zinahitaji afya, swiha. Swiha ndiyo afya. Kama una afya leo, angalia kwa mfano ibada ya suna ya tarawih, wako wanaosali rakaa 8, wako wanaosali rakaa 20. Kama mtu anasali rakaa 20 amesimama, maana yake atahitaji kuwa na afya. Kama mtu anasali rakaa 8 amesimama, atahitaji kuwa na afya. Mwanadamu wa Kiislamu anaswali ibada ya vipindi vitano kwa siku. Anaswali alfajiri rakaa 2, anaswali adhuhuri rakaa 4 zinakuwa 6, anaswali asili rakaa 4, 6 na 4 zinakuwa ngapi? 10. Anaswali magharibi rakaa 3, 13. Anaswali isha rakaa 4 zinakuwa 13, 17. Hizi rakaa 17 zote anaziswali, lakini akishamaliza hapo, hapa tumeacha zile sunna za baadia na kablia. Baada ya hapo anaswali tarawih. Anaswali tarawih rakaa 20 au rakaa 8. Ukipiga calculation hizi rakaa anazoswali kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, Muislamu Utaona anaswali rakaa nyingi, ujira anapata mkubwa, lakini kwa vyovyote atahitaji afya yake kuwa imara. Sasa kwa kulitazama ili taasisi ya Islaaha Islamic Dua Center ambayo tawi lake la hapa Ilala, mtaa wa Sharif Shamba, jengo namba 3, imetoa nafasi ya kufanya vipimo vya mwili mzima kwa watu wote bila kujali dini yako, jinsia, rangi wala kabila. Wewe madamu ni mwanadamu, haijalishi uko Tanzania au uko wapi, popote utakapokuwepo, ukitufikia katika tawi letu lililopo Ilala, Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, jengo namba 3, utapata vipimo kwa discount, kwa punguzo kubwa, ni kama bure naweza kusema. Unaweza kupata nafasi hii. Lakini pia ikigundulika pengine una matatizo, una shida, wanao uwezo kwa msaada wa Mungu kukusaidia kwa njia za visomo, tena visomo ambavyo vinavyosomwa na watu ambao wana ujuzi mkubwa katika masala ya visomo. Lakini pia wanafanya dua kwa watu ambao wana uwezo mkubwa katika dua. Lakini pia wanasikiliza kwa shida mbalimbali, shida za mambo ya kibiolojia na shida zisizokuwa za mambo ya kibiolojia. Kipindi hiki ambacho hivi sasa kipo hewani kwako wewe msikilizaji, hii ni fursa tosha kwako kuhakikisha kwamba unayashika haya ambayo tunayohamasishana kuelekea kuyapata mabora yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kusikia na kuyafanyia kazi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie wanamume tuwaonee huruma wake zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuimarisha afya zetu, na pale tutakapokuja kupata msaada kupitia taasisi ya Islaaha Islamic Dua Center ama taasisi ya Islaaha Islamic Foundation tawi lake hili linalopatikana hapa mkoani Dar es Salaam nchini Tanzania, wilaya ya Ilala, mtaa wa Sharif Shamba, jengo namba 3. Allah ajalie watu wote watakaotaka huduma hizi na kuzipata iwe sababu ya kuweza kufanikiwa. Wama alaina ila albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan Tips.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaaha Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.